Nitakuwa nachukua jukumu la kuwaletea huyo mwanahabari, kwa sababu mwanahabari atakapopaza sauti atasaidia kazi za mbunge mambo yao kutoka mbele za watu. Na niwaambie, mbunge wenu mie, kama una jambo jipange uje na jambo lililonyooka. Ukileta jambo la maboga maboga, la majungu majungu, utalivaa mwenyewe. Maana yangu nini? Mnapokuja kuniambia mnataka chombo cha habari, muwe na hoja yenye mashiko na sio kuja kuchongea kitu ambacho hakina. Sio, nimeeleweka vizuri? Nitawaambia hawa watu watakuja, nyinyi kijiji mtafanya kazi ya kuzungumza nao, watazipawa hizo habari. Gharama za kuja huku nitafanya mimi, kwa sababu watakuwa wamenisaidia habari za wananchi wangu kutoka kwenye dunia. Na hiyo ndiyo kazi ya mwakilishi. Kazi ya mwakilishi sio kukusanya matatizo, kuyafungia, kujifanya utayafanya wewe. Wape fursa wananchi, matatizo wayaseme, vyombo visikie, watu waje kuongeza nguvu kumaliza matatizo walio nayo. Na mimi nitafurahi sana kama baada ya miaka 5 watu wakawa na uhuru wa kujieleza na wakawa huru kumaliza matatizo yao. Hiyo ndiyo kazi ya mbunge. Kwa hiyo mimi baada ya maneno haya nawaomba nikurudishie mwenyekiti.